Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo ametoa muda wa siku moja kwa wataalamu wa vituo vya kuzalisha na kupooza umeme vya Kyaka na Kibeta mkoani Kagera kutoa ripoti ya athari ya tetemeko la ardhi kwa vituo hivyo.
Waziri Muhongo ametoa agizo hilo mara baada ya kujionea namna vituo hivyo vilivyoathirika na tetemeko hilo la ardhi lililotokea tarehe 10 ya mwezi huu. Mwasu Sware ana taarifa zaidi kutoka Misenyi mkoani Kagera.
Siku ya pili ya ziara ya Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo mkoani Kagera, ambapo anafika katika vituo hivi vya kupooza na kusambaza umeme vya Kyaka na Kibeta kwa ajili ya kujionea athari zilizotokana na tetemeko la ardhi.
Hizi hapo. Yaani ukiangalia kwa sababu ya rangi tu ni ya rangi, lakini hili jengo lote kabisa unaliona kabisa Kweli hatujui, lakini tokea tetemeko jingine yenye risha zaidi ya hii ili inaweza ikashuka.
Linaonekana hivi. Nyie TANESCO mnapendekeza kuwa na hiyo equipment ambayo ni automatic.
Kisha Waziri Muhongo anatembelea ofisi za TANESCO zilizopo kwenye jengo la shirika la hifadhi ya jamii NSSF, ambapo anashuhudia athari zilizotokana na tetemeko na kisha anatoa maelekezo.
Nashauri pangeni siku injinia wako na wao injinia wao, mchukue na profesa pale wapatie geologist, kwa sababu wao wana ile general nini trend ya hizi nini faults na fractures. Hiyo trend hiyo ndio maana measurement ikifanyika sehemu moja inakuwa ni repetitive.
Waziri Muhongo pia amekutana na kuzungumza na wafanyakazi wa TANESCO.
Mpaka padri kunipigia simu. Kweli padri anasema uongo jamani? Padri aje atupigie simu anasingizia REA na TANESCO kwamba mmeshindwa kuendesha mpaka watu watoe. Waliomba parish, waliomba hata kanisa rushwa. Hiyo ni kweli kuna rushwa huko?
Mheshimiwa Waziri, hilo swala lilikuwepo siku za nyuma, nakumbuka wakati fulani pia
Afadhali umekuwa muungwana unasema lilikuwepo. Sasa mmelimaliza?
Tumelimaliza sasa hivi.
Hakuna. Kwa hiyo nikipokea kilio cha rushwa mimi niandamane na wewe.
Ikitokea sasa hivi
Tufanye makubaliano hapo.
Sema ndio. Ndio.
Haya.
Sababu hata kabla hajafika kwako sisi tunakuwa tunadondosa.
Haya, hilo.
Kisha Waziri Muhongo anahoji utendaji kazi wa kitengo cha dharura cha shirika hilo.
Mzee, nyie ndio mnajulikana katika watendaji wabovu namba moja ndani ya TANESCO ni watu wa emergency. Nasema uongo? Semeni, jibuni, nasema uongo? Hata TANESCO wenyewe wanakiri. Kila ofisi ya TANESCO emergency haifanyi kazi.
Mwasu Sware, TBC, Kagera.